Vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaonekana furaha, shangwe nyingi nini?
Mimi nina shangwe kwa sababu sisi mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga, yani wanachama, sisi nguvu yetu moja, mechi zetu hizo mbili. Mechi ya kwanza ndio ya Azam FC. Tukimfunga Azam leo ina maana kwamba tunamwacha pointi 11. Tukaja kumfunga Simba pointi 9. Tunajihakikishia ubingwa ni moja kwa moja kuchukua huu ubingwa huu wa sasa hivi, yani kwamba hizo mechi mbili tukishafanya hivyo hamna mtu yoyote kutusumbua katika ardhi tena, kwa sababu tushapoteza na EF, hatuna haja tena ya kupoteza kitu chochote.
Sasa unajihakikishiaje kwamba game ya leo unaenda kumfunga Azam ikiwa Azam ana kikosi imara, kuna Princess Dube, kuna Suleiman Sopu, na wakumbuke Suleiman Sopu ana kumbukumbu mbaya na nyinyi mara ya mwisho kule jijini Arusha.
Kwa sababu Azam mwenyewe kashastuka kaona kwamba yeye ndio yuko nyumbani, ameshindwa kutupeleka kwao Chamazi. Anajua kabisa Yanga uwanja wa Chamazi kama kautengeneza yeye, toko umejengwa hajawahi kunifunga, kutoa sare anaenda kuchinja mbwa kwake. Hapa kwa Mkapa ndo anakuwa na bahati kutoa sare na kunifunga. Sasa sisi tushakuwa tushaelewa hapa kwa Mkapa sasa hivi Azam kwa leo hii tunacheza mechi zetu hizo mbili nishakwambia, Azam na Simba, ili tujihakikishie ubingwa 99%. Azam leo anakufa 2-0 kwenye uwanja wa Mkapa.
Leo mnavaa uzi gani, mweusi ama manjano? Maana mmekuwa na vitu vingi sana, mnafanya maajabu mengi mkivalia uzi wenu mweusi. Leo mnavaa uzi gani katika uwanja Benjamin William Mkapa?
Sisi watu wa Yanga siku zote jezi yetu nyeusi karibia timu zote zinapenda kuvaa. Hata EF alivaa nyeusi tukavaa hizi. Azam nao anavaa nyeusi, mwisho wa siku hata Simba atataka kuvaa nyeusi, sio wako nyumbani. Sisi sasa hivi tulivyo hatuangalii jezi yoyote tunayevaa katika hali hii. Tunaangalia wachezaji wajitume, wapige goli, wapige kabumbu tunalotaka sisi. Sisi watu wa Yanga hatuna mbambamba. Yaani wachezaji wetu ni wawili wawili. Fei Aziz Ki, huku Kibwana, huku anaingia Juma Shabani. Ukienda sijui huku Tusila Medan Morrison, ukienda tena pembeni huku Moroko unaingia Faidi Musa, ukija katikati ndio yani Mayele yule dogo makamu. Yani wachezaji wa Yanga hata wapungue 9. Yani sisi Yanga inaenda vizuri kwa sababu wachezaji tumechukua maprofessional wote wana kiwango kimoja.
Sasa hapo kwamba umemtaja Feisal ya kuwa kwamba Feisal yumo kwenu, lakini kuna tetesi kwamba Feisal katika viunga vya Azam. Hii imekaaje kwako hii?
Feisal sisi hatujamkataza kwenda popote kwa sababu ni kijana wetu, ila anavyotaka kuenda sehemu kuna taratibu za kwenda ile sehemu anayetaka yeye, sio kukurupuka tu unampata mtu anakupa hela kaingize kwenye akaunti ya Yanga alafu unavunja mkataba.
Umemtaja.
Mkataba hauvunji hivyo. Ndio maana umekuta kuna rais wa mpira, lazima ufuatilie. Yanga wamekosa kukupa hela ya kuvunja, wameshindwa kukupa uvunje, kukate, usijue kuvunja si mkataba, unaenda kushtaki mamlaka wa mpira wapo, bwana mimi nataka kuvunja mkataba, pesa ya kulipa ninayo. Unaenda TFF, TFF wanaitwa, Yanga wanaitwa pale TFF, Feisal anaitwa pale, wanaongea bwana, unasikia hivi na hivi, ni kwenda kuvunja mkataba, vigezo vya kuvunja mkataba hivi na hivi na hivi. Huwezi kukurupuka tu hivi. Hata kama mke ukitaka uoe sasa hivi umeoa, ukitaka uache lazima mfuate mshenga, bwana mkeo kazingua, sasa hivi naandika talaka tatu. Huwezi kukurupuka tu kuandika talaka, lazima kuna vitu lazima ufikirie kwanza ili, yani mimi nasema hivi, wasimamizi wa Feitoto wanamfelisha. Kwa sababu sisi Yanga tunaweza tukamwachia aende Azam. Azam wachezaji gani wamewekwa? Alikuwa Manula, alikuwa yani Pasco Wawa, wa John Bocco, alikuwa Sinyoni.
Nyoni
Hakuna mchezaji wote alio waka pale Azam, amekuja kuwaka Simba. Kwa hiyo mimi namshauri bwa mdogo Feitoto, kwa sababu hata mwanangu nishamuita jina la Feitoto, ile goli ambalo aliwafunga Simba kule kwenye Mwanza, aliua tembo bila kibali.
Mwanza.
Yani mimi mwanangu kazaliwa mwanaume, amezaliwa tu, mimi nikapata ajali ya pikipiki. Nikasema mimi nikitaka kufa mwanangu angaisi jina langu. Na hii nimeanguka kwa ajili ya furaha ya Feitoto. Mwanangu anaitwa Feitoto. Mpaka leo hii kwa Feitoto mimi namkubali, lakini kama anataka kuondoka Yanga iko tokea, yani imeanzishwa 35, wachezaji kibao wewe unamjua Machinga, Machinga ana goli 26. Hamna stoka yoyote aliyofika goli za Mohamed Machinga kutoka kusini mpaka leo hii, sijui Kagere, sijui Mahele, wote hamna aliofikia. Katokea Yanga Afrika, kaondoka Machinga, Yanga sio inaendelea. Kwa hiyo yeye awe na heshima kama Yanga, baba zake ameitwa pale na waziri wa fedha Mchemba, atoke kama hata kama anataka Kuvunja mkataba aje bwana, mimi naenda. Sasa wewe unaenda Azam utacheza wapi ndogo wangu? Unaenda kupoteza CV. Wewe nenda mbele tuombe bwana Yanga, mimi nataka kucheza TP Mazembe, nataka kucheza Al Ahly. Sisi ndio tunasema mwanetu kweli kakua. Tuna sasa Azam ataangalia. Azam ukienda kwenye banda ya video akicheza Azam na Polisi Tanzania, kwenye banda ya video wanakuwa watu 9 tu. Sasa hata kuangalia nani Feitoto, yaani utaangaliwa mpaka ucheze Azam na Yanga ndio watu wanaangalia kwenye hayo. Sasa usubirie kuangaliwa mpaka Simba na Yanga ucheze Azam. Sasa yani hawezi akaondoka. Mimi nakwambia mazungumzo yashaisha kila kitu. Feisal hana shida na Yanga. Yani yuko very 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 very.
Lakini kama akiondoka kweli, kuna vitu baadhi nitavimisi kama ufungaji wake wa magoli ya mbali, maana ukiangalia mechi tatu nyuma mfululizo yeye ndo amekuwa akiamua matokeo. Kwa unadhani kwa kuondoka, kama akiondoka kweli nitamisi kweli ama?
Feisal, washabiki wa Yanga wengi wanampenda kwa sababu gani? Mechi yoyote yenye matokeo magumu kwetu yeye anaisawazisha, anapata faraja, kwa sababu ile ya Azam tulifungwa goli mbili zote alifungwa. Mechi ile ya Mwanza tumemfunga Simba ilikuwa ngumu, kwa goli la mbali kafunga. Kwa hiyo ndio maana Feisal ana muhimu wake. Lakini wachezaji kama hao hapa Tanzania wako. Hata Ndemla ule uwezo anaja hajapata timu tu ya kuchezea. Ndemla na Feisal kwa sehemu moja, yani wana maamuzi kama ni kawaida. Wewe unamwona Ndemla na Feisal. Feisal anawaka kwa ajili ya kuchezea Yanga Afrika. Ndemla akachezea Simba kawaka, akachezea wapi? Lakini msubirie kama Ndemla kama Yanga akiamua bana njoo hapa uone. Yule Ndemla ana mizizi kama ya Feisal, mimi nakwambia.
Watani wenu siku ya jana Simba wameweza kumtambulisha Saido Ntibazonkiza ambaye alivyotua hapa nchini alitoa katika klabu yenu ya Young Dar es Salaam Africans, na alivyotoka hapo akaenda pale Geita Golds, na sasa hivi yuko katika klabu ya Simba. Na hii leo hii klabu ya Simba imeweza kumuongeza Inonga Baka miaka miwili mkataba. Kwanza tukianzia usajili wa Saido Ntibazonkiza, bado makali yake yale yale ama Saido Ntibazonkiza amezeeka?
Yule Saido ni mchezaji mzuri kwa namna yake, lakini sio kama uchezaji uzuri wake wa kutulingia sisi Yanga Afrika. Saido ana miaka sasa hivi, huu mwaka ukipinduka na 37 anaenda 40. Na sisi tukamwambia bwana wewe babu, sisi hatulelei wazee. Mpira kweli unajua kuna sehemu analelea wazee Simba Sports Club. Nenda kule utalelewa, kuna John Bocco, kuna Onyango, Onyango mpaka sasa hivi yupo pale. Kuna Kapombe, kuna Shabalala, yaani wazee kibao. Kile ndio kituo cha kulelea wazee. Yaani wale wachezaji wazee ambao wanajua. Wewe utashangaa mpaka leo Simba atamsajili hadi leo Chuji atamweka pale atakuwa beki. Hadi msajili ataacha kocha ataenda Simba ba.
Haya, kwake Inonga Baka, msumbufu wa Mayele.
Wastaafu wote. Inonga hana mtu wa kumsaidia. Kwa sababu Messi tumemfunga mara kibao. Inonga akija hata kama timu kama Yanga akaja sasa pale nani? Manonga tumemfunga hii miaka 4 yote Inonga yupo. Simba na miaka 4 hajafunga Yanga. Inonga alikuwa wapi? Mpaka mkataba unaisha tunamfunga yeye tu. Tunamfunga yeye. Inonga anakota mipira tu. Sasa mimi Inonga nisumbue nini? Aongeze, asiongeze, anisumbui. Kwa stoka yangu Mayele na ule dogo anakuja, ule dogo Clement. Sasa anakuja kwa mbio zote. Sasa mimi kuna shida gani? Paula Kambo ndo kama hivyo. Sasa shida iko wapi?